Part 10. Assignment. Unajua kuna responsibilities, afu kuna assignment. Yeah. Kuna majukumu hayo, lakini pia kuna vitu ambavyo lazima tu ufanye. Lazima tu ufanye, usiviache. Mwisho wa siku, remember there's something called destiny. Your destiny. Destiny. Mlolongo mzima maisha yako, lazima uishi, lazima ufe. Au vipi bana? Yeah, I don't want people don't want to hear that. Lakini lazima uende, yani lazima, you must go, you must do. So your destiny, nobody knows your destiny and you don't know your destiny. Sababu destiny ni flow of life ambayo inaenda inaenda, ukanunua nyumba, that's destiny, man. And destiny, it is destiny. Huwezi badilisha, huwezi jua what is my destiny. You will never. Life inavyozidi kwenda, you know, okay, this is my destiny. Okay, this is my destiny. Okay, this is my destiny. So probably there was no even destiny. Yani life is in a flow. So the thing ni kwamba life iko for you. You can do anything because life, it is for you. You've got your own destiny. You don't want to be like somebody else. Trust me. You don't want to ask somebody else. You don't want to be like John F. Kennedy. You don't want to be like anybody. You don't want to be like Barack Obama. You don't want to be like, you want to be you because you got your own destiny. You don't want to be me. You got your own destiny. I've got my own destiny. I don't know what my destiny go and take me. Wewe hujui destiny yako itakupeleka wapi, lakini it is your destiny. So you can do anything. You can still stand up high and do your thing. There was a day niliangalia video moja hivi. It was like, ilinipa akili nyingi sana. It was a simple video. This guy alikuwa ameshika dola. Let me say, nitoe mfano labda wa shilingi 10,000. Au vipi bana? Akasema nani anataka hii 10,000? Unajua zile. Alafu kila mtu alisema mimi nataka hiyo 10,000. Kama mimi nikuletea 10,000, akasema unataka 10,000? Unasema naitaka, right? Yeah. Jamaa kama ameikunja ile shilingi 10,000. Alafu akasema hii nimeikunja kunja, lakini naye bado anataka. Watoto walisema kwamba hey, mimi nataka. Akachukua akaikanyaga ile 10,000. Akasema, akaichukua tena akaiokota mkononi, akasema kwamba still bado naitaka hii 10,000. Akasema yeah, naitaka. Watu akasema yeah, naitaka. So nikajifunza kitu kimoja. Never lose your value. So bukuteni hata kama ukaikanyaga hivi ukaikunja kunja, still hai lose value yake. Sema labda inaweza ikachafuka tu, lakini sio kwamba inashindwa kununua vitu vyenye thamani shilingi 10,000. So I think I don't think I know your value. Value your value. Una thamani. Je, unaijua thamani yako? So mwanangu, unapiga biashara yako nini, afu kawaida service yako labda ni shilingi 50,000 per day labda nini. Service yako labda wewe ni mkata majani nini, alafu kawaida lazima ukate majani plot fulani kwa shilingi 10,000, I mean 50,000. Alafu kwa sababu mtu kalia sana yani, alafu labda mtu mzima sana labda au nini, inakufanya labda upunguze kiasi cha fedha ambayo ulikuwa umepanga kuingiza per day. Unajua ukifanya hivyo that means kwamba utabidi ureplace ile hela baadaye. Sasa utareplace vipi? Ukishindwa kureplace, that means kwamba kuna majukumu mengine ambayo ulisuppose kuyafanya utashindwa kuyafanya, kwa sababu thamani ya kazi yako, thamani ya kile kitu ambacho unakifanya, huku stand for it. So lazima usimamie kwamba you're worthy na una thamani. Thamani yako haiwezi kupungua for no reason because you are a person. It doesn't matter watu wangapi wanakusema, labda wangapi wanakuchukia, labda wanaongea negative stuffs about you. Lakini mmoja alisema, msanii mmoja akasema hivi, if they do it for they do it on you, labda wanakufanyia hicho kitu, it's not you, it's them. It's none of your business. And if somebody is talking about you over there with somebody else, it's not your problem, it's their problem. Unajua zile. So thamani yako ni kubwa sana na haiwezi kupungua kwa wewe kufanyiwa kitu na mtu. So do what you think is the best because you value and you got a big value. Gracias.